Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana Joel Nanauka amesema vijana wana kesho kubwa, hivyo wanatakiwa kuitengeneza leo, ambapo amesema maono ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona kila kijana wa Tanzania anatimiza malengo na ndoto zake. Amesema hayo akiwa ziarani mkoani Songwe. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa changamoto mbalimbali zinazohusu bajaji wenzangu wameshazizungumza, nitaenda nje kidogo. Mheshimiwa Waziri, kiukweli leo sikuwa na mpango wa kuongea chochote, lakini nilivyoona na wewe umekuja umepiga t-shirt, umepiga Lacoste chini, nikaona huyu ni mwenzangu, acha tuongee. Kwanza nianze kuipongeza halmashauri ya mji wa Tunduma. Kiukweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi kama katibu mkuu wa umoja wa bajaji, mkurugenzi popote alipo Mama Chaulembo, makofi yako mama. Nataka niwahamasishe vijana hapo kwamba jamani, kule mikopo haiangalii sura, we kamilisha vigezo vya kiserikali, mikopo ipo. Lakini tunaomba hapo Mheshimiwa Waziri, kamda kidogo hakatoshi, 34 kwa siku, una watoto nyumbani, maisha mengine yanaendelea, tunashindwa hata kutibu watoto. Unaweza ukaanza na suruali moja mwezi wa 5 kamaliza nayo mkataba, ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba kamda kidogo hapo.
Ombi langu na ushauri kama serikali, vijana wengi wamejikita kwenye kuzuia watu na kukaba watu kwa sababu ya kukosa fedha kwa ajili ya matumizi. Swala la kwanza, vijana wengi wako uraiani. Serikali inatangaza ajira kwa vijana, lakini vijana hizo ajira za serikali hawazipati. Isitoshe wengine hawana mudi ya kwenda shamba. Nafikiri mngeweza kutusaidia kuwapa ajira vijana za serikali ambazo zinajitokeza aidha kwa ujenzi, aidha kwa shughuli mbalimbali ambazo zinajitokeza za serikali. Naomba mjitahidi kama serikali muweze kuwapa fursa hawa vijana ili nchi yetu au mji wetu wa Tunduma uweze kuwa salama.
Kwenye upande wa vyeti vya udriving, mfano hapo awali tulikuwa na shule nyingi sana ambazo zilifundisha udereva. Kitendo cha mimi kwenda kusoma, manake sikuamua, nilitangaziwa na DTO, mkuu wa trafiki wilaya Momba, manake mkaguzi wa driving kama sisi tulivyo, kwamba bana, mpaka sasa kuna chuo kinatembea unatakiwa ukasome. Mimi najitoa na mdhulumu bosi wangu ambaye amenikabidhi pikipiki ya mkataba, na mdhulumu fedha, nalipa kule shuleni, basi naendelea kusoma, cheti nalipa, ndo hivyo. Lakini siku ya siku sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, cheti ulichonacho kienda kuombea, unaambiwa cheti hicho hakina kazi. Manake hata serikali imehusika kutapeli mwananchi. Wamefurahi uteuzi wa rais kwako, lakini furaha yetu isije kawa majonzi kwamba kile tunachokutuma kisitekelezeke. Baadaye turudi kwenye mujibu wa kushughulikiana, au kama sio kushughulikiana, tuingie kwenye matatizo ya kuanza kukaguliwa leseni, au tukaanza kusema ulisema kuna vyuo viwili, basi vile vyuo viwili ambavyo vipo ndio tuendelee kusema sasa kadai leseni. Tunaomba uturuhusu au zungumze na rais, vile vyeti tulivyosoma awali wakati hivi vyuo havipo, turuhusu vifanye kazi. Ukisha turuhusu tufanye kazi, sisi ni madereva wazuri sana ambao tunajali kila kitu, lakini zaidi hii barabara hii haipitiki, haipitiki kabisa. Malori mengi baba, yaani ajali zimejaa hapa. Unataka kukopa kidogo nagongana na lori. Wewe tuna huku kwetu tunaimba wimbo unasema twalikumenya na lori. Sasa hii shida imekuwa shida sana kwa wananchi na kwa madereva bodaboda.
Nimewaelewa kuhusiana na swala zima la kwenye checkpoint. Nimeulizia hapa, nimewaambia kuna fedha ambazo vijana bajaji wanatozwa kwa ajili ya kuweza si kuvuka kwenye hizo checkpoint kutokana na makosa kwenye bajaji. Kwa maana nyingine manake ni vitendo vya rushwa. Kamanda RPC yuko pale anafanya kazi nzuri sana. Niagize na tumepokea maelekezo yako. Mimi nitasimamia kuhakikisha kwamba vijana hawa hawanyanyaswi, na jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Jambo hili tutalifanyia kali ili vijana wa bajaji ambao wamejiajiri kwenye bajaji, wamejiajiri kwenye bodaboda wasinyanyaswe. Yeyote ambaye anatozwa fedha ambazo ni kinyume na utaratibu, fedha hizo hazipaswi kutozwa. Tupatieni taarifa ili tuweze kuchukua hatua. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya wananchi, hatuwezi kukubali maafisa wachache wanaweza kufanya vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na utaratibu.
Umoja wa Bajaji wameeleza kwamba marejesho ambayo wanapewa kuyafanya kwa mwaka ni makubwa kuliko faida Wanaoipata katika biashara zao. Wanalazimika kukopa takribani 90,000 kwa kila wiki ili waweze kupata hayo marejesho. Maelekezo yangu, uongozi wa halmashauri mkuu wa mkoa utalisimamia hili. Umoja wa bajaji mkutane kesho pamoja na viongozi, watawapa maelekezo, mujadiliane swala hili. Dhamira ya mikopo hii ni kuwatoa wananchi katika umaskini. Kama inawaingiza katika umaskini, maana yake hakuna tunachofanya, na Mheshimiwa Rais hatafurahi kusikia habari hiyo. Kwa hiyo tukae chini. Hata tukienda taasisi za kifedha kule benki, huwa tunapewa utaratibu wa namna ya kulipa kulingana na uwezo na tathmini iliyofanyika katika biashara. Ninajua ziko taratibu, najua ziko sheria, lakini najua pia hizo sheria na taratibu zilizowekwa tunaweza tukatumia hekima na busara ili tusiwatumbukize hao vijana wetu katika madeni makubwa zaidi.